Bana, mambo vipi? Hapa ni Ezekiel Kuhoga kutokea OQP Community Network. Na siku ya leo ni siku maalum sana kwa sababu ninakwenda kuanza kufundisha series ambayo nami itakuwa ndefu sana, na kwenye hiyo series natamani kuweza kuongea na wewe kwenye namna ya kuweza kukuza biashara yako, kwamba kuna vitu gani vya msingi unapaswa uzingatie ili biashara yako iweze kukua, au sio? Na sijaandaa makala, lakini nitakuwa nikifuata summary yangu ambayo nimeiandaa kifupi sana, lakini hapo baadaye nategemea kuandaa makala moja ambayo itakuwa ikionyesha ambacho nitakijadili leo, lakini pia baadaye nitakuwa nikiandaa pia makala za kifupi fupi pia kulingana na kila session ambayo nitakuwa nikifanya. Kwa hiyo kipindi cha leo sasa ni kipindi ambacho nataka nikupe picha ya kijumla ya vitu ambavyo nategemea kuvikava katika hiyo series ambayo nitakuwa nikiongea na wewe namna ya kufanya biashara ili kuweza kukuza biashara yako, au sio? Sasa kabla sijaanza, ningetamani kujibu maswali makubwa mawili ambayo naamini kama sio kuulizwa sasa hivi basi baadaye naweza nikaulizwa. Cha kwanza, wako watu ambao wanaweza kusema huyu anataka kufundisha sisi namna ya kuendesha biashara. Je, yeye ana biashara ambayo anaiendesha? Sawa, yeye ana biashara ambayo anaiendesha. Na jibu langu kwenye hilo swali ni ndio. Nina biashara. Mwaka 2016 nilifungua kampuni nikiwa pamoja na wenzangu watatu, kwa ujumla tulikuwa wanne, na kampuni hiyo inakwenda kwa jina la We Call Company Limited ambayo tulifungua hapo Dar es Salaam Brela. Lakini tumekuwa tunakwenda wanasema nini, underground fulani, hatujawa popular sana. Kwa naomba niishie hapo kwenye hilo jibu kwenye upande wa swala la kwanza. Swala la pili ambalo naweza nikaulizwa ama baadhi ya watu wameshaniuliza ni kwamba je, umeshafanikiwa kiwango ama kiasi cha wewe kuweza kuanza kufundisha wengine kuhusu mambo ya biashara? Jibu langu ni kwamba kama ambavyo nimeongea kwenye moja ya video zangu hapo nyuma, nilikuwa nimesema kwamba ziko namna mbalimbali za kuweza kujifunza. Sawa, hakuna sheria ama hakuna njia moja tu ya kujifunza, njia ziko nyingi sana. Na hii nilisema wakati kwenye video ambayo nimezungumzia jinsi Coca-Cola ilivyokuwa imeanza. Pale mwanzoni nikawa nimesema kwamba kuna namna mbili ambazo unaweza ukajifunza hasa kutokana na story za watu ambao wamefanikiwa. Unaweza ukajifunza kwenye story za mafanikio, lakini story za mafanikio lengo lake kubwa huwa ni kuweza kukupatia motivation, kukupa hamasa ya wewe kukazana kufanya kazi. Manake biashara ni kitu ambacho huna uhakika kesho unapata mteja ama la, huna uhakika kama kesho biashara inaendelea kuishi ama la. Lakini katikati ya kukosa uhakika, unapataje wapi nguvu, unapataje nguvu za kukazana? Lazima uwe inspired, lazima uwe motivated. Sawa. Sasa hiyo ndio lengo la story za mafanikio. Lakini story za kushindwa lengo lake ni kukuonesha njia. Kwanza malengo makubwa yako mawili. Cha kwanza ni kukupa relevance tuseme. Kwa hiyo kama unajifunza kutoka kwenye stories za makampuni mengine ambayo yalishafanikiwa, stories zao za kushindwa, hii cha kwanza inakupatia wewe pia picha kwamba kama wao waliofanikiwa tayari walipata matatizo kama ya kwangu, basi na mimi yawezekana pia nikafanikiwa kama wao. Kwa hilo ni lengo la kwanza la kukupatia uhalisia, na ukishajua uhalisia kwamba kama wao walifanikiwa na mazingira yao yalikuwa kama ya kwangu, inakupa ujasiri wa kukazana katikati ya kipindi kigumu. Lakini lengo la pili la stori ya kushindwa ni kwamba kwenye kushindwa ndio hasa sehemu yako ya kujua namna sahihi ya kufanya mambo. Usipojaribu na usipopata nafasi ya kukosea, ni ngumu sana kujua kiuhalisia kwamba nilitakiwa niweke mkazo kwenye eneo fulani ama nilitakiwa nizingatie kitu fulani. Ni hadi pale jambo fulani litakapokuwa limeyumba ndipo utasema nilipaswa kuwa nimefanya jambo fulani. Kwa hiyo hasa kama attitude yako ni nzuri, perspective zako ni nzuri, failure ni moja kati ya vitu muhimu sana ambavyo utavihitaji kwenye maisha yako. Sasa hizi stori za kushindwa na kufanikiwa sio lazima zikatoka sehemu nyingine. Hata maisha yako binafsi yanaweza kuwa ni sehemu tosha ya kuweza kujifunza kwenye namna ya kuweza kuimprove namna yako ilivyo na kesho yako ikapata kuwa bora zaidi. Kwa kesi yangu mimi, Kampuni yetu haijawa na mafanikio makubwa sana, labda ningezungumza toka hiyo mwaka 2012, though kuna mambo mengi ambayo yameweza kutokea. Baadhi ya wale washirika wangu ambao wako Tanzania wamepambana sana na tumefanikiwa kupata biashara kubwa kiasi cha kupata mpaka revenue zaidi ya bilioni 50 in total mpaka sasa hivi, lakini bado tumekuwa tuna struggle kwenye level za chini kwa sababu cha kwanza wote sisi tumekuwa ni waajiriwa, kwa muda mwingi unakuwa tunautumia kwa watu ambao wametuajiri. Lakini mbali na hivyo, mimi binafsi mwaka huu 2016 tumefungua kampuni, mwaka huo huo pia nikapata fursa ya kuja Finland. Kwa hiyo nikapambana kuja Finland na nimekuwa nikifanya hivyo nikiwa mbali, na mnajua changamoto za kufanya biashara ukiwa mbali. Na kwa sababu ya changamoto ambazo tulikutana nazo, pia nilikutana na watu wengi ambao waliniambia, bwana, unajua mambo ya kufanya biashara ukiwa mbali ni changamoto, ukiwa na watu bongo wako, watu wametuma sana pesa za kujenga nyumba zimepotea. Kwa hiyo watu wengi sana wali discourage, ila bahati nzuri nilikuwa discouraged kipindi ambacho nimeshasoma vitabu vile vinne vya Bwana Robert Kiyosaki. Kiyosaki ameachia vitabu vingi sana, lakini vinne ndivyo ambavyo nilivisoma na nakumbuka majina ya vitabu vitatu. Cha kwanza Rich Dad Poor Dad, cha pili Rich Dad's Guide to Investing, cha nne ni mambo ya quadrant, cha tatu mambo ya quadrant, four quadrants for economic life, something like that, sikumbuki jina vizuri. Cha nne sikumbuki jina lake kwa sasa hivi, lakini nilikuwa nimeshasoma. Na moja kati ya vitu ambavyo viliweza kunipa nguvu ya kupita hichi kipindi kigumu, Robert Kiyosaki alisema kwamba kigezo pekee cha kukufanya ujue umefanikiwa kwenye eneo la biashara ni hadi pale biashara itakapoweza kurun bila wewe kuwepo ndani ya duara la biashara. Maanake utakapoweza kukaa mbali na biashara na biashara ikarani, hapo tunasema wewe umeanza kufanikiwa kuendesha biashara yako. Na hii ni kwa namna moja inajenga moja kati ya building block ya conversation ambayo nitakuwa nikifanya na wewe siku ya leo. Kwa hiyo kabla sijaanza rasmi, tafadhali ningekukumbusha kama hauja subscribe, hakikisha umesubscribe kwenye hii channel kwa sababu hii series itakwenda kuwa ndefu, nitakuwa nikizungumza mambo ndefu sana. Unajua somo la ujasiriamali si kitu kidogo, ni kitu ambacho kinataka mazungumzo kwa kirefu. Kwa hiyo hakikisha unaona video mpya ambazo nakuwa nazitoa, kwa hiyo subscribe. Lakini zaidi ya hapo kuna alama ya kengele maeneo fulani ya kwenye kona hapa ama juu hapa, sikumbuki vizuri. Kwa hiyo utaangalia ile alama ya kengele itakusaidia kupata notification kila video nitakapokuwa nimeitoa, basi wanahakikisha wanakujulisha mara moja, sawa. Lakini pia tafadhali hakikisha una like hii video kama utakuwa umependa ujumbe ambao nautoa. Sio tu kupenda, lakini kama umeona ujumbe ni mzuri na unafaa kwa mafundisho, tafadhali hii inanisaidia mimi kuweza kupata feedback yako kwa haraka na kiurahisi sana. Na pia inanitia moyo kuweza kuendelea kwenda mbele. Lakini pia hakikisha una share kwa wale watu ambao unawajali. Naamini wewe unaifuatilia video licha ya wewe kutaka kufanikiwa, lakini unawajali ndugu zako na marafiki zako wengine kiasi ambacho una uwezo wa kuwashirikisha kwenye habari njema ambazo unakutana nazo, au sio? Basi twende moja kwa moja. Ili kuweza kukuza biashara yako, jambo la kwanza na la msingi, lazima uweze kujua malengo ya biashara ni nini. Sawa. Sasa malengo ya biashara katika level za individual yanatofautiana kwa mtu na mtu. Kila mtu ana malengo yake binafsi. Huyu ana hiki, huyu anataka hiki, huyu anataka hiki, anataka hiki. Lakini yako malengo makubwa matatu ambayo hayo ni kwa kila mmoja ambaye anafungua biashara anapaswa kuwa nayo. Na malengo hayo ni kama ifuatavyo. Lengo la kwanza ni kuweza kupata faida. Faida maana yake tunazungumzia upatikanaji wa fedha za ziada. Sawa, unataka kuanza kutengeneza fedha za ziada tofauti na zile ambazo umekuwa ukizitumia kwenye gharama za kila siku. Sasa ukifungua biashara una hiyo nafasi, kwa sababu mara nyingi unaweza kununua vitu kwa gharama nafuu, labda kwa 100,000 ukaviuza kwa 150,000. Hilo ndilo lengo la kupata faida. Na kutoka kwenye faida unayopata kwenye biashara, hii ndio inayokuletea tunaita uhuru wa kifedha. Inafika mahala una fedha kiwango ambacho una uwezo wa kumudu gharama zozote za maisha, ikiwemo dharura ambazo zinaweza zikatokea. Sijui tuko pamoja. Ehe. Lengo la pili la kuweza kufungua biashara ambalo kila mmoja anapaswa awe nalo ni uhuru.
Uhuru unaozungumzia hapa ni uhuru hasa kwenye muda. Ni bahati mbaya sana watu wengi ambao wanafungua biashara, siku biashara inapoanza kukua, inapoanza kupata wateja zaidi, ndipo wanapoanza kuchanganyikiwa, ndipo kazi zinapoanza kuwa nyingi, ndipo anapoanza anakuwa frustrated, mambo yanakuwa ni mengi, yanamyumbisha, anapata wakati mgumu vibaya sana. Na hii ndio kesi kwa watu wengi sana. Unakuta ndio anataka mafanikio, labda tuchukulie anapata mteja mmoja kwa siku, ndio anafanya kazi ya mteja mmoja, anakaa hana kazi, analalamika sipati wateja. Siku wakipatikana wateja tufanye 10 kwa siku, anakuwa frustrated kwa sababu anajikuta hana muda wa kutosha kufanya kazi kwa ufanisi, anajikuta hana fedha za kununua, labda anatakiwa akanunue material, anajikuta sasa hana watu wa kumsaidia kazi. Kwa hiyo anajikuta kazi haifanyi kwenye kiwango ambacho kinatakiwa kifanyike. Na kama amekutana na wateja ambao wako very serious, wako very strict, mara nyingi huwa inasababisha matatizo. Kama umewahi kusikia kwamba mafanikio yamesababisha biashara yake iweze kufa, basi kampuni nyingi sana zimeweza kufa kwa sababu ya mafanikio. Kwa hiyo uhuru sasa ambao nauzungumza hapa ni kwamba biashara yako inavyozidi kukua, unapaswa kuwa huru zaidi, unapaswa kuwa na muda zaidi wa kukaa na familia nyumbani, unapaswa kuwa na muda zaidi wa kufanya kazi kwa ufanisi zaidi, unapaswa kuwa na uhuru, yani unapaswa kuwa na uhuru wa kufanya yale mambo ambayo wewe unayaona ni ya msingi. Lakini kama mafanikio yako ya biashara yako inavyokuwa ndivyo inasababisha maisha yako yanazidi kuwa magumu, basi tunasema uko kwenye wakati mgumu, wakati wako wa mafanikio. Sasa hilo jambo linakuwa halina faida tena. Lengo la tatu ni kuweza kuwa na tunasema nini? Kuwa na ulinzi. Ulinzi ninaozungumzia hapa ni ulinzi wa kifedha, kwamba biashara inavyoendelea kurani inapaswa kuwa sehemu yako ya ulinzi, kwamba hata inapotokea siku umekosa kuwa na nguvu ya kufanya kazi, biashara yako ambayo umeanzisha inapaswa iwe ndio msaada wako wa kipindi hicho. Na hapa sizungumzii uwekezaji labda kwenye hisa ama bondi ama real estate na kadhalika. Biashara kama biashara inapaswa kuwa ndio msaada wako, maanake inapaswa kuwa ina muendelezo. Hata siku ambapo wewe uko kitandani umelala unaumwa, ingawaje hatuombei, basi biashara yako inapaswa kuwa inaendelea kurani, inaingiza pesa, inafanya hivyo. Na wengi ambao wameshafanikiwa wamefika hichi kiwango ambacho biashara imekuwa sehemu kubwa sana ya ulinzi wa kifedha, ama wanaita financial security. Sawa. Sasa haya ndiyo malengo makubwa ambayo unapaswa kuwa nayo, na ukishatambua kwamba haya ndiyo malengo makubwa ya biashara, maana yake hata namna ya ufanyaji wako wa kazi kwenye biashara zako utaanza kujua namna ya kuanza kutoa priority kwenye vitu gani. Ukijua unapaswa kupata faida, maana yake kuna vitu fulani lazima uanze kuvizingatia maalum. Ukijua kuna swala la kuwa huru biashara inavyokuwa, utajua kuna vitu gani vya msingi unapaswa kuvizingatia. Ukijua kuna lengo la kuwa na ulinzi wa biashara, utajua kuna vitu gani vya msingi unapaswa kufanyaje, unapaswa kuvizingatia. Sasa twende tuone kwamba ziko hatua tofauti za ukuaji ambazo mimi nimezigawanya katika sehemu nne za biashara. Nitazungumza. Wapi tena nimeweka kifuti changu? Nimesema kwamba ziko hatua nne ambazo mimi nimeamua kuzigawanya katika ukuaji wa biashara. Hatua ya kwanza ni hatua ambayo inaita ni ya awali. Hii hatua ya awali inajumuisha kile kipindi ambacho kutokea hujui unataka ufanye biashara gani mpaka pale ambapo unakuwa umeshajua unatakiwa ufanye biashara gani. Sawa, kwa hicho ndio mwanzo kabisa, maanake huyu ni mtu ambaye anaanza biashara kwa mara ya kwanza. Sasa kipindi hichi ni kipindi ambacho unatakiwa upunguze sana maswali.
Ya ambayo unatakiwa uyajibu. Maanake usipokuwa makini utakutana na wajasiriamali ama wale wanaofundisha, ndo ataanza kukuuliza mambo mengi. Atakwambia labda atakuuliza what is your market segment, what is your competitive advantage zako ni zipi, competitors wako ni kina nani. Utaulizwa maswali kibao sana, utaulizwa kuhusu business model, utaulizwa kuhusu business plan. Sasa haya mambo mara nyingi sana huwa ni sababu ya kuweza kukudiscourage kama mjasiriamali mpya, kwa sababu mara nyingi haya majibu huwezi kuwa nayo na huwezi kuyapata kama hujaanza biashara. Na uzuri ni kwamba majibu mengi haya maswali huwa yanapatikana ukiwa umeshaanza kufanya biashara. Kwa mimi ninachoweza kukushauri katika kama upo kwenye hii hatua, na nitakuja kuzungumzia zaidi baadaye, tutaongea in details kadri nitavyozidi kuwa naendelea kufundisha hili somo. Unachotakiwa kuzingatia hapa hasa ni namna ya kupata kwanza business idea, kwamba unataka kufanya nini. Alafu cha pili kuweza kujua wewe kama wewe unataka kuongezea thamani gani kwenye kama ni kwenye idea ama ni bidhaa ambayo utakuwa unanunua na kuuza ama ni huduma unataka kuitoa. Wewe kuna kitu gani ambacho wewe ungetamani kukifanya ili useme hichi kitu ni cha kwangu. Sawa. Na nikisema ili useme hichi kitu ni cha kwangu, simaanishi kwamba lazima kiwe unique, simaanishi kwamba lazima kiwe tofauti na wengine. Kinaweza kukaa kinafanana. Wako watu wengi ambao wanafanya vitu vinafanana. Sijui kwa hapo Tanzania kama hizo restaurant zipo, lakini ukichunguza kwa wale ambao wamekula burger kutoka kwa Burger King, ambao wamekula burger kutoka kwa restaurant ya McDonald's, ambao wamekula burger kutoka kwenye kampuni, kwenye restaurant nyingine zote, burger zote zinafanana. Of course ndio ukiingia deep inside kuna vitu vichache ambavyo vinatofautiana, lakini hawa wanauza product moja, lakini wote wana thrive. Kwa hiyo sio lazima ukawa very different, lakini kuwa tuna kitu cha kusema kwamba hichi ndicho cha kwangu, ndicho kitu ambacho ninataka kukifanya. Kwa hiyo hicho ndicho kitu ambacho unatakiwa concentrate na cha tatu unatakiwa uconcentrate ama uweke nguvu yako kwenye usambazaji, kwamba okay, sasa nasambazaje. Kwa hiyo nimekupa maeneo matatu ambayo unatakiwa uyawekee nguvu kama ndo unaanza biashara. Cha kwanza, kuweza kujua unapataje wazo la biashara. Cha pili, wewe unaongezea nini ama kitu gani unataka ukifanye kwamba hicho ndicho cha kwako unataka kuanza kukifanyia kazi. Lakini cha tatu, kwenye usambazaji. Unaanzaje kusambaza huduma zako ama unaanzaje kusambaza biashara yako? Kwa hiyo hapa ndo mimi naweza nikasema ndilo eneo pekee ambalo unatakiwa uanze kulizingatia kama unaanza biashara. Hatua inayofuata naita ni hatua ya katikati. Hatua ya kati ama katikati ni kitu kimoja. Sasa hapa tayari umeshakuwa na wazo la biashara, umeshajua unachotakiwa kukifanya, lakini sasa hapa unaanza kudili na watu. Ni kipindi ambacho unatakiwa sasa uanze kufanya mazoezi ya kufanya kazi na watu wengine. Sawa. Kwa hiyo kama biashara yako ni ya nyumbani, manake anza kuangalia namna ya kuwashirikisha hata watoto, kumshirikisha mume ama mke kwenye biashara, kushirikisha marafiki, wale watu ambao wako kwenye duara lako la kijamii ambao unaweza wa kuwafikia. Lengo kubwa ni kuanza kujua namna ya kudili na watu kwenye eneo la biashara. Na nikisema sasa uanze kufanya kazi na watu, haimaanishi sasa ndo uanze kufanya wao wanayotaka na wao ama wao lazima wafanye wanachotaka, lakini kuanza kujifunza kuwa na middle ground na kuanza kujifunza kufuata kanuni za mawasiliano na watu kuhusiana na biashara yako. Hichi ni kipindi kizuri sana cha kumanage, na ndo siri ya mwanzo wa kukua kwa biashara utakapoanza kushirikisha watu wengine. Hatua inayofuata ni hatua ya mwanzo wa ukuaji. Hapa biashara yako ndipo inapoanza kukua sasa. Sasa umeshaanza kufanya kazi na watu, na kwa bahati nzuri tufanye umeshafanikiwa kupata watu wawili watatu ambao mnaendana. Mnaendana kiutendaji, Mnaendana kiufanyaji wa kazi, mnaendana kimawazo, mnaendana kwa approach, kwa sababu wakati mwingine unaweza kukutana na mtu ambaye na yeye ana ambition kubwa ya kufanikiwa kibiashara, lakini approach zenu zenye kwenye kufanya mambo zikawa tofauti, na hii ni kawaida. Kila mtu huwa ana approach ya tofauti, ingawa baadhi ya watu approach zao huwa zinaendana na hii inasababisha wao waelewane, lakini huwa inatokea approach zikawa tofauti. Sasa approach zikishakuwa tofauti, mara nyingi huyo mtu sio jambo jema kuweza kufanya naye kazi, ni kitu cha kuachana, yeye afanye anachofanya, wewe fanya unachofanya. Sasa katika mwanzo wa ukuaji hapa ni unaanza kuwekeza nguvu kwenye uongozi na usimamizi wa watu. Hii hatua namba 2 ni unaanza kufanya mazoezi ya kufanya kazi na watu. Kwenye hatua ya tatu ambapo apologies. Kwenye hatua ya tatu unaanza kufanyia kazi mazoezi ya kusimamia watu. Na nikisema kusimamia watu simaanishi kuanza kuwaangalia wanavyofanya kazi na kuanza kuwakemea ama kuwapa komandi, hapana. Lakini hapa lengo ni kuanza kuwaendeleza watu. Develop. Kuwaendeleza watu, kuwafanyia training, kuwapatia motivation, kuwapatia strategies. Kwa hiyo sasa, ili uweze kuwa unayatoa haya mambo, cha kwanza wewe lazima uwe unayafahamu. Lazima uwe unafahamu unawezaje kuwa develop watu, unawa develop kwa kanuni gani, unawapa training ya mambo gani, hayo mambo unayajua ama huyajui? Kama huyajui, je, unajishirikisha ama hujishirikishi? Umeona? Kwa hiyo lazima ujue ili uweze kuwapa training. Sasa hapa ndipo mwanzo wako wa ukuaji. Je, unawahamasisha kufanya vitu hivi? Kwa sababu vitu hivi sio rahisi. Ingekuwa ni rahisi kila mmoja angefanya. Sasa ili uweze kuwawezesha hao watu ambao unawasimamia waweze kuvifanya, lazima uwe na kipaji cha kuweza, sio kipaji cha kuzaliwa na maisha, lakini lazima uwe na uwezo wa kuweza kuwahamasisha wao kufanya kazi vizuri. Lakini pia uwe na uwezo wa kuweza kuwasiliana vizuri mikakati ya biashara, wakuelewe, ili wote muhakikishe mnaenda kwenye lugha moja. Hii ndio mwanzo wa ukuaji. Na hatua ya nne ambayo mimi naweza nikaita, ambayo itakuwa ni kama final. Hatua ya nne ndio hatua ya juu ya ukuaji. Niandike tu hivi, ni hatua ya juu. Hii ni hatua ya mwisho ya ukuaji ambapo ndio tunakutana makampuni makubwa yameshafanikiwa tayari. Katika hatua hii unapaswa kuwekeza nguvu kwenye kupata watu ambao ni viongozi wazuri. Manake ulichokuwa unakifanya hapa sasa, ukifika hatua namba 4, concentration yako inakuwa unawezaje kupata watu ambao wanakusaidia kutimiza lengo namba 3. Sawa? Unawezaje kupata watu ambao wanaweza kukusaidia kutimiza lengo namba 3? Kwa hiyo hapa unakuwa lengo lako unataka kuwa spot wale watu ambao ni viongozi wazuri, wana uwezo wa kuyafanya haya mambo, alafu wao unawapatia kazi ya kuweza kufanya. Kwa hizi ni hatua 4 ambazo pia unapaswa kuzijua za biashara, na kila hatua ina vitu vyake vya kuweza kuzingatia kwa umakini mkubwa. Ukianza kufanya mambo ya hatua ya tatu na wewe uko kwenye hatua ya awali, una chance kubwa sana ya kushindwa, kwa sababu utajikuta uko overwhelmed na wingi wa majukumu. Kama uko hatua namba 2 ukafanya namba 4 au namba 5, hali kadhalika unaweza kujikuta umezidiwa na majukumu. Ukiwa namba 3 mwanzo wa ukuaji, lakini bado unafanya kazi kama uko awali, manake imefika point una watu lakini bado kila kitu unataka ufanye wewe, kwa sababu wewe ndo labda ndo mwenye kampuni ama ndo bosi, kwa unataka ufanye kila kitu mwenyewe. Kazi zitakushinda, utakuwa frustrated, utagombana na watu, yani mambo yako yatakuwa ni magumu sana. Kwa hizi ni hatua 4. Nitakuja kuzijadili hapo mbeleni kama nilivyosema. Hii ni video ya mwanzo ambayo ninakupatia picha ya kiujumla ya vitu ambavyo nitakuwa nikivizungumza hapo baadaye. Alafu nitamalizia kidogo sasa vitu ambavyo unapaswa kuwa unavifanya.
Sasa vitu ambavyo unapaswa kuzingatia ama kuvifanya sasa katika hayo mambo ambayo nimejadiliana na wewe, nimekuonyesha malengo na nikakuonyesha hatua na vitu ambavyo unapaswa uvifanye. Haya ndio mambo ambayo unapaswa kuyafanya. Cha kwanza, unatakiwa ujifunze kitu kinaitwa delegation. Delegation of responsibility. Hii ndio siri ya kwanza ya ukuaji wa biashara. Sawa. Unapoanza kufanya delegation ya responsibility, unakuwa unaokoa kitu kikubwa kinaitwa muda, na muda ndio thamani ambayo imelala. Sijui unanielewa? Kama unashona, tuchukulie unashona magauni ya harusi, ukifanya peke yako inaweza kukuchukua masaa hata 12 kukamilisha gauni moja la harusi. Lakini ukipata vijana wengine watano mpaka 10, ukatoa jukumu la kila mmoja na kila mmoja akatumia masaa 5 labda mpaka 10 kushona gauni la harusi, utakuwa sasa badala ya kupata gauni moja ambalo wewe ungelishona unapata magauni 10. Maanake umeokoa muda. Kwa hiyo muda ule ule wa masaa 5 mpaka 10 ambapo lingepatikana gauni moja umeyafanya matano. Maanake ni kama umegawanya huu muda, umekuwa kutoka kwenye masaa 5 mpaka 10 umeupunguza mpaka imekuwa kama labda saa moja ama nusu saa. Kwa hiyo delegation ni muhimu kwa sababu inaokoa muda, lakini pia inaokoa frustration, lakini pia inaongeza efficiency. Maanake unapofanya delegation unakuwa umepunguza idadi ya majukumu kwa mtu mmoja, na efficiency ya mtu huwa inakuja pale ambapo ana kazi chache ndani ya muda fulani ambao umempatia akaweza kuconcentrate. Mbali na hapo, ukilazimisha kuweza kufanya kazi kubwa peke yako, maana yake una riski ya kufanya kazi chini ya kiwango, na kufanya kazi chini ya kiwango inasababisha wateja waweze kupoteza imani kwako, na kitu pekee unachohitaji kutoka kwa wateja ni imani yao kwako, kwamba una uwezo wa kukamilisha kazi ndani ya muda, lakini pia kuifanya kazi kwenye kiwango ambacho wao wanakitegemea ama zaidi ya hapo. Jambo la pili, ongea na watu. Usione aibu kuongea na watu kuhusu biashara yako. Ongea na watu kuhusu bidhaa unazotoa. Hii ina faida kubwa labda mbili ama tatu ambazo nitakwambia. Faida kubwa ya kwanza ni sehemu yako ya kuanza kuwajulisha watu kuhusu bidhaa ama huduma ambazo unazozitoa. Bila kuongea na watu, wanaweza wasijue kwamba unafanya nini. Wanaweza wakawa wana uhitaji mkubwa sana, lakini wakawa wanaongea na wewe story nyingine, lakini wanakwenda mtaa wa pili kutafuta huduma ambazo wewe una uwezo wa kuzitoa. Sijui unanielewa. Kwa cha kwanza inakusaidia kwenye kufanya marketing ya msingi, lakini cha pili kuweza kupata wanaita insights. Kwa hiyo cha kwanza niseme hapa kuna marketing, lakini cha pili unapata customer insights. Customer insights ni mawazo ya wateja. Mara nyingi watu wanapenda kutoa maoni. Of course huwa mara nyingi inatafsiriwa vibaya kwamba hawa watu kila ukishawaambia idea wao wanataka waanze kukucorrect. Of course kuna mawazo mengine yanakuwa yanaweza sikufae, lakini wakati mwingine huwa kuna mawazo ambayo yanafaa. Jenga tabia ya kuongea na watu ili pia ujue wao kama wateja wako wana mawazo gani, wanatakaje wewe uwape huduma zao, wao wana mategemeo gani. Hizi insights ambazo unapata kuhusu wateja wako zina uwezo wa kukusaidia wewe kuweza kucustomize your product ama service kwenye namna ambayo itakubaliwa na wengi. Na nirudie tena, sio lazima ukafuata wao wanachoongea, lakini kupata taarifa inakuweka kwenye nafasi nzuri ya wewe kufanya maamuzi ambayo ni mazuri zaidi kuliko ukawa wewe unafanya biashara kwa kuzingatia vitu ambavyo wewe unavitaka. Inakuwa haina faida sana kwako. Lakini cha tatu, hudhuria mijadala ya kiujasiriamali. Jitahidi uanze sasa kuhudhuria mijadala yote ya kijasiriamali ambayo utakuwa unaweza, ambayo inafaa kwenye muda wako, lakini pia labda kifedha, kama wana ada wanachukua, basi una uwezo wa kulipa hiyo ada. Mijadala pia ya kijasiriamali ina faida kubwa sana unavyokuwa ukiongea na watu. Hii nimeitoa kwa bwana Brian Tracy. Anakuambia Brian Tracy, kila mtu anafahamu kila kitu, Lakini wakati mwingine unahitaji kuengage kwenye conversation na mtu mwingine ili kuweza kugundua kitu kingine ambacho tayari kipo kwenye akili yako. Kwa kwenda kwenye watu ambao wanajadili mambo ambayo wewe unayafanya, sio moja kwa moja kwenye biashara yako, lakini katika eneo la ujasiriamali kijumla, una uwezo wa kupata mawazo mengine mengi sana ambayo yatakusaidia. Lakini licha ya kupata mawazo, hapa ni sehemu ambako unaweza kukutana na wateja pia ambao wao na wao pia ni wajasiriamali, lakini wakawa na uhitaji kutoka kwa mjasiriamali mwingine, na wewe ukawa ni sehemu mojawapo ya kuweza kupata linki nyingine, wanaita business to business, huwa inatokea. Na ziko faida nyingine nyingi sana ambazo tutakuja kuelezana hapo baadaye. Lakini kingine, ikiwa ni mwendelezo hapa hapa, soma vitabu. Sasa hii itegemee zaidi na muda wako. Na nikisema itegemee na muda, simaanishi kwamba ukikosa muda usisome kabisa. Hapana, hakikisha una kiwango cha chini cha usomaji. Labda imekushinda sana, soma peji 4 kwa siku ama 2 kwa siku. Sisi kama OKP Community Network ndio tumeanza kujiorganize mwaka juzi. Sasa hivi tunasoma peji 8 kwa siku, na asikwambia mtu ni kazi, ni kazi vibaya sana, sio rahisi, kwa sababu hata mimi mpaka sasa hivi niko nyuma peji kama kadhaa. Na ikitokea wengi tunakuwa nyuma, tunaamua kureset counting, lakini tunajihesabia kila siku za kazi lazima nisome peji 8 za kitabu fulani ambacho tumekichagua. Soma vitabu vya ujasiriamali, soma vitabu vya uongozi, soma vitabu vya philosophy, soma Biblia na Korani pia. Wale ambao mnasoma Korani kama ina mafunzo ya kijasiriamali, soma huko. Lakini pia mbali na kujifunza mafunzo ya kijasiriamali, jifunze hasa kutoka kwenye Biblia labda na Korani. Sasa nasema labda kwenye Korani kwa sababu mimi sio Muislamu, mimi ni Mkristo, sijasoma Korani na sijui inazungumza mambo gani hasa kuhusiana na uwekezaji na vitu kama hivyo. Lakini naamini ambao wanasoma mmekuwa mnajionea kwenye hivyo vitabu. Mbali na kupata mafunzo ya kijasiriamali, lakini pia kuna kupata misingi ya kimaisha, namna ya kuweza kuweka mbele thamani za ubinadamu, kupendana na vitu kama hivyo. Ukiweka hizo factor kwenye biashara yako, biashara yako itakuwa ni moja kati ya biashara zenye thamani kubwa sana duniani. Lakini cha mwisho ni kukazana, kujifunza usimamizi wa fedha. Usimamizi wa fedha ni moja kati ya mambo ya msingi sana utayafanya. Watu wengi wanadhani fedha ni kama kawaida, unajua kwamba umepata mshahara, asinajua na natoa kiasi fulani natumia na kiasi fulani nakiacha. Hapana. Kuna namna fulani maalum kama mfanyabiashara lazima uweze kuzifanya. Cha kwanza, biashara zote zina operate kwa lugha moja, wanaita accounting. Na ndio maana hata unapofika mahala unatakiwa ukaripoti labda TRA, watataka financial statements ambazo ni standard language ya kifedha. Sijui unanielewa. Sasa usipojua hizi standard language za fedha, cha kwanza maana yake utashindwa kuwasiliana na hivi vyombo vingine ambavyo viko nje ya kampuni yako. Utashindwa kulipa kodi katika namna nzuri. Unaweza ukalipishwa kodi zaidi ama unaweza usilipe kodi, lakini yote itakusababishia matatizo na serikali. Inapofika mahala kama umeweka vizuri mahesabu yako ya kifedha, unaweza ukatakiwa uwauzie watu wengine biashara. Kwenye kuwauzia watu wengine biashara watataka waone haya makaratasi, faida zikoje, madeni yakoje. Sasa uweze ukawa unaongea kwa kuambia watu kwa mdomo, jamani sina madeni, jamani safari tumepata faida ya 500,000, watakwambia tupatie financial statements tuone balance sheet iko wapi, financial statement, labda cash flow iko wapi. Sijui kama unanisoma. Sasa hizi mambo unaweza ndio kwa unamtegemea accountant, lakini accountant ana kazi yake ya kufanya, na mara nyingi kwa Tanzania bado hatujafika kwenye level ambayo accountants wengi wakawa wako very active wakaja kusaidia biashara nyingi. Kwa hiyo unakuta kwa sehemu kubwa sana wewe ambaye unasimamia biashara yako lazima ujue kwa kiwango fulani haya mambo ya accounting. Halafu baada ya hapo unapokwenda kumpelekea accountant tayari unakuwa una basic ile knowledge. Otherwise kuna kudanganyana vibaya sana. Wako watu wengi, wako baadhi ya watu ambao mimi nimewafuata wakiwa kama accountants na wametudanganya vibaya sana, wametutengenezea data ambazo sio za kweli. Baadhi wamefanya kwa kunuia, baadhi wamefanya kwa sababu hawakuwa na knowledge ya kutosha. Lakini kama una uelewa fulani inakusaidia. Na actually hii ni moja kati ya project yangu ambayo nategemea kuja kuifanya, kuanza kutoa elimu ya awali kwenye eneo la accounting Kwa watu wa kawaida. Maanake wewe kama mfanyabiashara wa kawaida lazima uwe na kiwango fulani cha chini cha accounting knowledge lazima ambayo unatakiwa ujue kwa ajili ya biashara yako. Na hii naamini pia itakusaidia hata kwenye usimamizi wa fedha zako za biashara. Sijui unanielewa. Sasa naomba niishie hapa kwa siku ya leo. Hiyo ilikuwa ni kukupa tu picha ya kiujumla ya vitu ambavyo unategemea kuvizungumza katika hii series. Na kwa wale ambao kama umesahau, nimesema hii nategemea kuwa ni series ya mafundisho ya ujasiriamali kwenye namna ya kukuza biashara yako ama namna ya kufanya biashara yako kwenye namna ambayo itasaidia biashara yako iweze kufanyaje, iweze kukua. Naomba niishie hapa, nishukuru sana kwa muda wako. Nikukumbushe tena, kama hujasubscribe bado, hakikisha umesubscribe kwenye hii channel ili uweze kuona video hizo ambazo nitakuwa nikizitoa katika hii series, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare. Sawa, asante sana na nikutakia wakati mzuri. Bye bye.